Jamani, huyo mnayemwona hapo, huyo mzee anaitwa Sheikh Khalifa Khamis. Nachukua nafasi hii kumjibu huyu Sheikh. Sheikh huyu ametoa video inayosema kwamba mwanamke wa Kiislamu haruhusiwi kushika dola, yani haruhusiwi kuwa kiongozi. Na mimi nikiwa kama mwanadada wa Kiislamu sikuweza kumkalia kimya huyu shekhe, kwa sababu maneno hayo sio ya kweli na ni makosa na hayamo katika Uislamu. Uislamu haujamkataza mwanamke yeyote kuwa kiongozi wa dola. Huyu shekhe amesema mwanamke hawezi kuwa kiongozi, na akatumia aya kutoka katika Qur'ani katika surati Nisa, aya inayosema arrijal qawwamuna ala nisa. Yaani hii aya hii iko katika sura ya wanawake, surati Nisa, maanake ni sura ya wanawake. Na hii sura hii inaelezea huko mwanzo na kuanzia Mwenyezi Mungu alivyoumba viumbe mpaka ndoa, ikaelezea mpaka mahari, na ikaelezea wanaume jinsi ya kuwatunza wanawake. Ndio ikaja hiyo aya ambayo inasema wanaume ni viongozi wa wanawake, ikikusudia katika ndoa, haijakusudia kwamba mwanamume ni kiongozi wa kila mwanamke, ni viongozi katika ndoa. Shekhe, nikuulize swali moja, wewe hapo ulipo mamako si ni mwanamke? Unataka kuniambia wewe ni kiongozi wa mamako? Shekhe huyu akaendelea akasemaje, wanawake hawaruhusi wanawake wa Kiislamu kwenda vitani. Huko juu katoka kaelezea akasema wanawake hawaruhusiwi kuwa viongozi kushika dola, na akamtaja Rais Samia, kitu ambacho sio kweli. Alafu anaendelea katika Uislamu wanawake hawaruhusiwi kwenda vitani. Waislamu wote tumesoma madrasa, iwe umesoma madrasa, iwe umesoma chuo, iwe umesoma college na kokote pale unasoma, nani kiongozi wa Kiislamu katika wanawake vitani na ni shujaa wa Waislamu wote wa wanawake duniani? Nusaiba binti Kaab. Nusaiba binti Kaab ni mwanamke shujaa aliyepigana vita vingi, na katika vita vya Uhud amepigana katika vita akiwa pembeni ya Mtume. Huyu mwanamke huyu, wakati Mtume ameangushwa chini, yeye pamoja na kina Saida Ali pamoja na masahaba wengine wamesimama wakawa wanapigana na Makuraishi wengine kuwazuia wasije wakamvamia Mtume. Nusaiba kapigana mwanamke na Mtume kamsifia kwa uhodari wake. Leo vipi wewe uje utuambie kwamba mwanamke wa Kiislamu haruhusiwi kwenda vitani? Mke wake Mtume Aisha binti Abubakar, Aisha binti Abi Bakr amekwenda vitani, amepigana vita vya Jamal, kitu ambacho huwezi akifutiki katika historia. Vita vya Jamal ni vita ambavyo vya kwanza Waislamu wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Katika hivyo vita Aisha akawa upande wa Muawiya wakipigana na Ali bin Abi Talib, Waislamu watupu. Mwanamke Aisha ameenda katika vita pigana. Leo Sheikh, vipi unatuambia wanawake haruhusiwi kwenda vitani? Sheikh ukaendelea ukaja ukasema wanawake hawaruhusiwi kushika dola, wanawake wa Kiislamu. Vipi wanawake wa Kiislamu wasiruhusiwe kushika dola wakati nchi za Kiislamu tunaziongelea nchi za Kiislamu na wanawake wa Kiislamu? Islamic Republic of Pakistan, nchi na Waislamu milioni 250 na kitu huko. Nchi miaka ya 90 mpaka 2007 imetawaliwa na mwanamke. Mwanamama huyu anaitwa Benazir Bhutto, ni mwanamke wa Kiislamu, kaitawala Pakistan, nchi ya Kiislamu. Tunakuja tuna Indonesia. Indonesia ni nchi ya Kiislamu, ina watu Indonesia zaidi ya milioni 280 na kitu Waislamu hao. Na katika hii Indonesia sio tu ni nchi ya Kiislamu, bali Indonesia yenyewe inafuata sharia law, yani manake iko chini ya sheria za Kiislamu, inafuata sheria za Qur'an. Ikiwa na chini ya sheria za Qur'ani hii nchi, na inafuata sheria za Qur'ani. Kiongozi mwanamama ametawala katika hii nchi kwa kutumia kitabu cha Kiislamu Qur'an. Ametawala mwaka 2001 mpaka 2004. Mama huyu anaitwa Megawati Sukarnoputri, ni mama wa Kiislamu, kaitawala Indonesia. Leo Sheikh unatuambiaje mwanamke wa Kiislamu hawezi kushika dola? Nyuma kabisa uende huko, uende Uislamu nyuma huko kwa Nabii Suleiman. Yemen imetawaliwa na mwanamke ambaye historia haibadiliki. Bilqis ameitawala Yemen, mwanamama huyo. Akaja akaolewa na Nabii Suleimani, Akawa Muislamu, akukatazwa na mumewe, akiwa mumewe ni Mtume Suleimani, akumkataza tena asitawale Yemen, na akaendelea kuwa kiongozi wa Yemen, mtawala wa Yemen. Tunakuja Kosovo. Kosovo ni nchi ambayo iko bara la Ulaya, ni nchi ya wazungu, inaitwa White Muslims, wanataniwa wanaitwa Waislamu wazungu. Kosovo tunaongelea ni nchi ya Kiislamu, 96% ya Makosovo ni wazungu Waislamu. Hii Kosovo yenyewe sasa hivi tunavyoongea, mtawala wake alioshika dola ni mwanamke, ni mwanamama huyu anaitwa Dr. Vjosa Osman, mwanamama wa Kiislamu. Sheikh, unatuambiaje mwanamke hawezi kushika dola? Kwa nini unatuambia mwanamke wa Kiislamu hawezi kushika dola wakati maneno yako sio ya kweli, Sheikh? Irani yenyewe sasa hivi, Irani tulionayo hii ina wanawake kibao Waislamu wameshika nafasi mbalimbali katika serikali. Na Iran ni nchi ambayo imeendelea. Iran haijatawaliwa na mkoloni, haijapewa uhuru na mtu. Irani, Uturuki haijatawaliwa na mkoloni, haijapewa uhuru na mtu. Japan, China hazijatawaliwa na mkoloni. Saudi Arabia haijatawaliwa na mkoloni. Afrika, Ethiopia. Ethiopia ndio nchi peke yake ya Afrika ambayo mkoloni hakutawala pale. Sasa Sheikh wangu, kwa maelezo hayo, usitumie aya ya ndoa ukataka kukuepesha majukumu ukaileta hiyo aya ya ndoa katika maisha ya kawaida. Uislamu haujamkataza mwanamke yoyote yule kuwa kiongozi wa dola. Uislamu unamruhusu mwanamke kuwa kiongozi wa dola yoyote ile. Mwanamke hajakatazwa. Shekhe, una andiko na wala huwezi kutupa andiko. Tupe andiko linalosema straight mwanamke wa Kiislamu haruhusiwi kuongoza dola. Qurani hiyo mwanzo mpaka mwisho, kutoka sura ya kwanza mpaka ya mwisho, hakuna sehemu iliyoandikwa mwanamke wa Kiislamu hawezi kuongoza dola. Kwa hiyo shekhe wetu usitupotoshi. Na kwa mapenzi yenu, sijui hata niseme kitu gani. Mashehe, sasa sijui niseme nini. Mashehe, baadhi ya mashehe mnaudhi, mnapenda sana kutukandamiza wanawake. Muda umefika, mna tena sasa hivi mambo ya kukandamizwa wanawake wameamka. Unamwambia mtu kitu anakuambia nipe andiko. Sheikh, toa andiko kama unalo. Huna, huna na kutokuwa nalo. Uislamu haujamkataza mwanamke wa Kiislamu asishike dola. Mwanamke wa Kiislamu anaruhusiwa kuwa rais wa nchi yoyote, na wala si makosa kwa Rais Samia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shekhe, au unamwonea wivu? Mseme tu wanaume. Wanaume wengine nyewe wivu unawashika, ndio mnaanza mnataka mpaka kubadilisha aya za Mwenyezi Mungu. Toa aya straight inayosema huna. Nategemea maneno yangu yatawasaidia wanawake wengine kuelewa ukweli, na pia kwa wanaume wale wasioelewa ukweli. Salamu alaikum.